Unalo hilo. Ah.
Kwenda zako huko.
Tena mke wangu, sasa hivi mambo kama haya yani, wewe danga lako liwe danga la kununua nyama tu.
Hayo sio.
Yaani ulete madanga ya kuleta nyama nyumbani.
Sasa hapo hapo nikwambie kitu.
Eh.
Hapa sasa tunatoka kwenye level za kilo 1, tunaenda kwenye level za kilo hizi 2.
Afu una akili wewe.
Hey.
Pole. Naona katoka ndani kasikia harufu ya nyama jikoni. Pole wewe.
Mchungaji, uliniambia ukiniombea nyumba yangu itakuwa salama. Nikimchukua mtumishi nikimweka katika nyumba yangu awe anaomba, nyumba yangu itakuwa salama. Lakini mbona sioni mabadiliko yoyote? Yaani hakuna badiliko lolote lililotokea. Ukiangalia huyo mtumishi ndio kabisa amekuwa ni chizi chizi kuliko hata wale aliowakuta. Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Huu sio muda wa kulaumu. Na usijilaumu sana kana kwamba yani wewe ndio una makosa sana kuliko watu wengine. Hapana. Mungu anatuwazia mema kila mmoja wetu. Nilikwambia mara kwanza, inakupaswa uokoke ili haya yote yaishe. Au uende kule ulikoharibu ili mambo yako yakawe sawa.
Mchungaji, sio kama mimi sipendi kuokoka. Umeelewa? Napenda sana kuokoka. Umeelewa? Na wewe ulishaniambia ukiniombea mimi nitaokoka, na nikimweka mtumishi wa Mungu nyumbani kwangu mimi nitaokoka. Lakini sioni mabadiliko yoyote mchungaji.
Nadhani unajua ulipokosea, nenda karekebishe hapo. Otherwise uokoke. Matatizo yako yataisha yote.
Sawa, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Oh jamani, cheke nyumba kina vitimbwi vitimbwi vitimbwi, nyumba ni ya machizi machizi machizi, cheke nyumba kina vitimbwi vitimbwi vitimbwi, nyumba ni ya machizi machizi machizi.
Haya, kesi ya muhimu ni nini hapa? Ya msingi yani katika hayo mengi. Lipi la maana hapa? Maana hata sielewi.
Yaani mjumbe, nisikilize. Mimi hapa nimekuja na haya mawili. Cha kwanza mume wangu kabakwa, cha pili hilo lishangingi lishangazi hilo limenipiga. Hivi mjumbe, nikuulize kitu. Huyo mshangazi na mimi tunaendana? Eh? Liangalie lilivyo lijimama hilo. Afu linakuja linanipiga mimi. Ajui kama kuna sheria. Hivi mimi nikimpeleka polisi na kuwa nimekosea huyo? Eh?
Kwa hiyo unasema mumeo kabakwa.
Ndiyo kabakwa.
Mume wako mwanaume kabakwa.
Sasa mjumbe, kwani mtu hawezi kumbaka mwanaume? Mwanamke hawezi kumbaka mwanaume? Hivi limama kama hilo na mme wangu, muangalie mme wangu jinsi alivyo kimwili chake, afu muangalie na huyo mama. Hajambaka.
Maisha yangu yote nasikiaga mwanaume anabaka mwanamke, mwanamke kubaka mwanaume.
Ndio kambaka. Muulize mwenyewe kama unabisha.
Mama mjumbe, naomba nisikilize tena, unisikilize mimi tena, nisikilize kwa makini. Huyu hajabakwa, huyu ameutaka mwenyewe. Yaani kajileta leta chumbani kwangu na mimi nikampa, ile kumpa kashindwa kakimbia. Alafu anasema mimi nimembaka. Nini? Kwa nini kubaki? Na lipi kwa kipi hasa mpaka mimi nikubake wewe?
Umesikia hapo kwenye sentensi zake kasemaje? Nimekimbia. Sasa kama ningeutaka ningekimbia vipi?
Umeshindwa.
Umenibaka ule ubakaji wewe nani? Kwanza nisingekimbia ningekufa wewe mwanamke wewe.
Yaani na wewe mwanaume unabakwaje jamani?
Kanibaka ndio.
Ujue mimi nachocheka nini? Yaani mchungaji mzima na mwanaume mzima anabakwaje bakwaje kwanza? Eh?
Ile nyumba yako ba mwenye nyumba ishi maneno.
Maajabu.
Kila siku kuna majanga. Haya leo mwanaume akabakwa, ulishai kuona wapi?
Sasa ushasikia nimebakwa? Kwani nimekubali mwenyewe? Wewe mwangalie yule mwanamke unamuonaje kwanza? Kaka kishangingi shangingi akikuangalia tu kakubaka.
Yaani
Sawa, sema alivyonibaka nilienjoy.
Hivi una akili wewe?
Sasa unampiga mtumishi wa Mungu.
Ah, kama mtumishi ungebakwa, eh? Ungekuwa kweli unajiheshimu wewe mtumishi ungebakwa. Afu eti nini wewe. Sasa subiri tutoke hapa nitakuonya.
Basi bwana, bwana.
Niache, niache.
Mamjumbe.
Be.
Kanibaka tu.
Mamjumbe.
Wewe.
Abe.
Haya mambo mimi yashanichosha. Tena yamenichosha haswa. Hapa mimi nachotaka ni kufanya kitu hiki kimoja. Wote nafukuza. Nasema hivi, wote mimi nafukuza kwa sababu hawa wote hawa hakuna mmoja hata mmoja ananidai. Yaani kama wewe ndio usiniangalie kabisa.
Yaani wewe ulikuja pale kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu limekushinda. Eh? Na wewe ndio umekuwa kiongozi kabisa wa kufanya ujinga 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 wenu kila siku kwa mjumbe, kila siku kwa mjumbe. Eh? Kwani nimewajengea nyumba mradi mje mnipe shida? Mtoto mwanaume mwenzenu.
Ehe, kuna mtu ambaye anayemdai baba mwenye nyumba?
Ndio.
Unamdai shilingi ngapi?
Sio shilingi ngapi? Mimi nimeenda kwenye ile nyumba kwa kazi maalum. Sasa kuna kazi maalum isiyokuwa na malipo. Mimi nataka malipo yangu hapa.
Ndio, haiwezekani. Ulivyomwita mme wangu ulimwambia vizuri tu, oh, nenda kanichungia wale watu wangu kule. Alafu sasa hivi unakuja hapo unasema eti nitawahamisha muondoke wote siwataki. Alafu unamlipaje mme wangu? Na sisi kwenye ile nyumba hatuhami.
Ndio. Yaani hilo swala la kuhama tukalijadili wenyewe kule nyumbani kama familia, tukubaliane.
Hapo sawa. Ni kweli.
Kabisa.
Kabisa.
Mimi kwangu hapa
Inyumba machizi chizi ya machizi, inyumba machizi uswahilini sijaona.
Nakumbuka ulipokuja pale nyumbani kuna maneno uliyoongea. Unasema una siri nyingi sana za mke wangu umeziweka kifuani. Hebu niambie ni siri gani hizo? Maana mimi mpaka sasa hivi yale maneno yananipa utata kweli shemeji yangu.
Tena afadhali, maana nilikuwa nawashwa. Nilikabwa kooni. Nisikilize nikwambie, machafu anayofanya mke wako. Si umenielewa? Kuna ule mkaka fulani tunaokaa naye mule ndani. Yule shehe yule alokuwa shehe yule. Ane ehe.
Yule mfupi mfupi yule ana ndevu kama za kwangu.
Ehe, huyo.
Eh.
Yule bwana anatoka na mke wako.
Wacha wewe.
Na siku ya kwanza na tumegombana sio mara moja mimi na mke wako kugombana. Kisa tu hayo maneno. Siku ya kwanza wanavyoingia ndani nimewaona, mimi ndo niliwafumania. Siku ya pili na siku nyingine zinazoendelea. Upo? Yaani mke wako machafu anafanya mpaka mimi yananiuma. Yananiuma sana. Mimi shemeji, yani nakuonea huruma unavyomgaramia yule mwanamke. Amekosa nini kwako? Anachokitaka mkeo anapata. Hebu niambie. Hivi kweli shemeji? Yaani mwanamke kama yule kweli unaweza kuishi naye anakuchiti tena kwenye nyumba yako?
Yaani unajua shemeji kinachoniumiza nini? Yaani unayoniambia sijui ananiingia kweli akilini? Eh? Ila sawa shemeji. Mimi nashukuru. Sawa, mimi nitalifanyia kazi shemeji yangu. Na ninashukuru sana kwa taarifa shemeji yangu.
Ndio hivyo shemeji, kwa hiyo inabidi ndio ufanye maamuzi mwenyewe. Ila mimi tu nimekufikishia ujumbe. Maana siku nyingi nilikuwa naamua kukufikishia, lakini ndio nimeshindwa. Kwa hiyo ndio hivyo shemeji.
Asante sana shemeji yangu. Haya bwana, uwe na siku njema.
Asante na wewe.
Machizi uswahilini sijaona. Inyumba machizi chizi ya machizi, inyumba machizi uswahilini sijaona.
Mimi ndo nishakwambia. Yaani wewe nimeshasema humo ndani unaondoka.
Wewe mzee, sisi tushakwambia. Yaani utaratibu hapa ni mmoja. Kama unataka aondoke mtu mmoja, tunaondoka wote.
Mbona bembeleza bembeleza? Babu hapa ame mtu.
Yaani nilijua wewe unakuja humo unaweza kuja kunisaidia katika matatizo madogo madogo. Yaani wewe ndio umekuwa mpumbavu wa mwisho kabisa.
Mimi mbona naongea mzee?
Anachekesha.
Nonsense. Anachekesha.
Wewe nenda bana. Usipotezee muda, sisi nataka kula.
Hapo babu bora asikuelewe. Wewe tushakwambia sisi, tushakuelekeza mazingira yote. Sasa tujui kwa nini bado tumbo lako unaliweka hapo. Hapa hatuhami. Kama unataka kumfukuza huyu bwana tunaondoka wote.
Sikiliza niwaambie nyinyi ondokeni. Mimi hamnitishi. Mmenelewa, ondokeni wote. Niachie nyumba yangu hii. Mnajua nimeipata kwa gharama gani? Kwa nini mmekataa?
Sawa, sawa.
Eh?
Hapo. Unajua mzee, nilikuwa nakuona kama una busara, nilipokuwa naona ndevu kama mimi nikajua una busara kama zangu. Lakini kumbe mzee wa hovyo wewe.
Wewe una busara wewe? Eh? Wewe ungekuwa na busara ungetembea na mke wangu mimi?
Mke wako sikaleta shobo, kashobokea dundo.
Eh?
Wanasema wakiutaka mpe.
Sasa kautaka, huyo kautaka, kwani kamfuata nyumbani kwako kambaka?
Una busara?
Sasa
Ndio nishasema. Uame katika hii nyumba.
Ah,
Wewe babu mpishe bwana wewe.
Aondoke mtu hapa, usichanganye bwana wewe.
Ami mtu hapa.
Hivi wewe mzee, kwa nyumba gani ya kutufukuza watu, kutusimangia watu?
Neno hilo.
Sasa hiki si kibanda hiki,
Wewe unayo? Wewe unayo nyumba kama hii?
Wewe tunakujua. Kuna bonge la jumba.
Wewe unayo?
Ai, babu unatudhalilisha eti nyumba.
Nyumba yenyewe machizi.
Hii nyumba.
Ndio nishasema muame.
Ngoja, ngoja. Nyie hamjajua.
Huyu mzee njano tumemleta hapa.
Mzee njoo ule. Ugali huu.
Mpe maji, mpe maji.
Mimi na njaa. Mimi na njaa mimi. Mimi na njaa.
Sasa njoo ule, njoo mpe maji.
mimi Mimi na njaa mimi.
Sawa.
Hamna kumpa maji, hamna kumpa maji, hamna kumpa maji.
Wewe
Wewe.
Yaani watu wako hapo wanatuletea njaa kwetu. Wala si ndo nyumba ya machizi hapo wenyewe machizi kichizi yani.
Wewe ngoja, wewe unataka ale kweli?
Nani?
Wewe ale ugali wa nani?
Wewe tunakupambania je kutia mkono?
Ale.
Asingetia tumbo lake hapo.
Ale wapi?
Inyumba machizi chizi ya machizi. Inyumba machizi uswahilini sijaona.
Yaani swala la kupendeza. Ana sikukuu wala ana weekend yani. Siku zote ukimwona nini yuko hivi tu yani.
Kila siku niko lele lele. Karibuni.
Asante. Sasa sisi tuko na shida. Ehe. Sisi tumekaa kama familia pale. Jengo machizi pale. Tukajadiliana. Tukaona bana sisi tunataka kusogea kidogo. Sasa shida yetu bana, tukaona kwamba kuna mtu anaweza kafanyaje? Akatumalizia tatizo letu. Au sio?
Sio daktari.
Hebu muelekeze, malizie tu mwelekezo.
Na nikupe siri bwana ya bibi hapa. Ukimwona tukachangamka changamka hivi. Anajua hapa kosi chochote kitu.
Ah. Ndio maana.
Wewe vizuri sana ndugu yangu. Sasa issue iko hivi. Sisi bwana pale ambapo tunakaa sasa hivi. Sisi tuna vipengele kibao yana yule mwenye nyumba. Na sisi kama unavyotuona jinsi tulivyo wastaarabu, watu wenye heshima zetu, kuchanganywa akili zetu hatupendi Kwa hiyo tukakaa kama familia tukaskuti, tukaona hapa tuame.
kabisa.
Hasa tukafikiria tukienda tukawatafuta madalali hapa tutashindwana. Na madalali tutafanyaje? Tutashindwana. Tukaona hapa tukutafute wewe ndimu ya mtaa.
Wewe.
Kwa sababu wewe yani unaingia kila mboga yani hakuna jambo ambalo unalishindwa. Tukaomba bwana tupe habari za Mama Juma pale wanatupa habari za nani? Kwa tukasema tukifika huko kwa wewe jambo litakuwa jepesi.
Kwa hiyo issue ipo kama hivyo.
Jamani, chumba mtapata. Si mnajua mpo na?
Ndimu wa mtaa.
Ndimu mtaa.
Wewe kila mboga unaingia.
Sema si unajua mambo ya
Sisi hatuwezi tukakufuata wewe afu tukaja bure bure. Sisi tunajua kabisa wewe hivi ndo vitu vyako na hatuwezi, yaani huwezi tu kupoteza muda wako sisi kutupatia bure. Ila kama ulinisikiliza mwanzo nilikwambia kwamba tungewafuata madalali. Ila tukaamua kukufuata wewe. Kwa hiyo hela utapata lakini sio hela.
Limeisha Hilo
Hilo neno.
Hilo limeisha.
neno limeisha.
Yaani kiufupi tutakupooza.
Mtanipooza. Haina shida, nyumba zipo mbona?
Uhakika.
Mimi tena? Au niamini?
Ah, nakuaminia. Sema nini? Cha kuzingatia kwenye hiyo nyumba. Kama itakupendeza lakini japo sio kwa lazima. Ukitafuta hiyo nyumba basi walau kuwe na kimlango cha nyuma hivi.
Emergency door.
Ni washenzi je? Ah. Najua ni washenzi nyinyi.
Ah we.
Unaona mambo yake sasa. Yaani kwenye hilo kundi hilo. Mimi naomba nitoke kabisa. Mimi mtu na heshima zangu. Ushenzi sina.
Unasema kweli?
Na sio yeye tu.
Hata wewe.
Mimi mwenyewe ni ustazi. Kwa sasa hiyo nafanya tu kwa sababu ya ndugu yangu Jaki. Jaki mipamba ndo mambo yake.
Haya bwana, shauri yako.
Kwa zingatia hiyo kodi kidogo.
Mmefika mtapata.
Sasa Tusaidie maji sijui tuongezane.
haya. Msijali, nabeba mwenyewe.
Inyumba machizi chizi ya machizi. Inyumba machizi uswahilini sijaona.
Sasa ulivyokuja bwana dada.
Niambie.
Ah, niko nataka nikae hapa kama mpaka mida ya saa 10 hivi niweze kuja huko kwako, lakini kwa vile ushakuja basi hamna shida.
Niambie ndugu yangu, vipi kwani?
Yaani lengo kubwa ndio kwa nataka kuja kule kwako kule. Niwe na hizi siku mbili hizi hapa hizi. Nataka niondoke, nitoke kidogo. Kwa hiyo niko nataka nyumba yangu hii uwe unakuja unaniangalizia hapa.
Imekuwaje tena kwangu mpaka mimi nikuangalizie nyumbani kwako? Kwani wifi hayupo?
Eh, bwana eh. Wewe vyako mimi nishaachana naye mbona toka muda. Sema watu wengi hawajui kama mimi nimeachana naye kwa sababu unapokopo Sina kazi nyingi nyingi hivi nakuwa najifungia tu ndani. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanajua mimi niko naye, lakini nishaachana naye muda sana. Mpaka sasa hivi nishazoea.
We, basi mimi hizo sina mwenzio.
Ah. Nishaachana naye.
Ndugu yangu, kile kusibu nini ndugu yangu? Kwani nikuaje?
Wewe naye tena kila kitu unataka ujue.
Hatari, sina hizo.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani mimi nitaondoka siku mbili hizi. Kwa hiyo mimi kwa nataka uone nakuja hapa napiga jicho afu. Sawa ndugu yangu.
Haya basi haina shida, usijali. Mimi tena si unanijua.
Ah, mimi nakujua ndugu yangu, hauna mbambamba.
Si unaniamini yake?
Na tena sana.
Basi haina shida. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, basi ukikaribia kuondoka kama ulivyosema. Pia mimi nitakuja.
Hamna shida.
Sawa, si unapajua lakini.
Ah, haya hamna shida.
Haya bwana.
Nini tena?
Kwanza kilichonifanya nije hapa. Sasa kusahau ndugu yangu. Mimi na wewe.
Wewe na dada yangu.
Bwana wewe. Umenichanganya. Umenichanganya ujue. Mimi mbona kichonileta hapa mpaka nasahau tena.
Ah, wewe tena. Niambie nini tena?
Bwana mimi kimenileta hapa ile nyumba yako ya juu kule.
Ah, ile ya kule juu eh.
Kuna wapangaji? Haina shida, si unaniamini?
Ah, wewe tena.
Tena. Limeisha.
Ah, poa, haina noma basi.
Ila sawa jepesi.
Ah, poa.
Usijali.
Haina noma.
Haya. Kwanza nimekumbuka.
Nini tena?
Nini tena?
Ah, wewe nawe mambo mengi.
Umenichanganya.
Niambie.
Ile nyumba yako ya juu kule.
Ah, ile nyumba ya kule juu kule.
Nimepata wapangaji. Vipi? Fresh.
Nishakwambia yani wewe kila kitu ukishapata wapangaji wewe maliza kila kitu. Wewe mimi nakuaminia. Yani wewe andikishana nao, malizana nao. Mimi nitakaporudi wewe utanikabidhi tu, haina shida.
Wewe.
Mimi nakuaminia wewe. Wewe tena.
Haya.
Haya bwana.
Poa.
Poa basi.
Haina shida.
Haya. Hapa sasa.